Hizi shughuli za kibinadamu zinaathiri moja kwa moja hiki chanzo. Shughuli za kibinadamu ambazo kwa mfano sasa hivi tunaziona, unaweza ukaona hapo kuna ng'ombe, watu wamekuja kunywesha mifugo ndani kabisa ya eneo la bwawa, lakini pia mtumbwi huu hapo, manake shughuli za uvuvi zinafanyika. Lakini kama unavyoweza kuona pale kuna mimea pale, kuna bustani, watu wanalima mboga mboga kwa ajili ya faida labda au kwa ajili ya utunzaji wa familia zao. Sasa hizi zinaathiri moja kwa moja ubora kwanza wa maji, kwa sababu kwa mfano huyu anaelima, manake atakuwa anatumia dawa mbalimbali za kuweza za kukuza au za kuua wadudu kwenye ile mimea. Kwa hiyo pia inaletea changamoto ya ubora wa maji, kwa sababu sisi mamlaka majukumu yetu makubwa ni matatu. Kwanza tunatakiwa tuhakikishe maji yanapatikana kwa wananchi wote tunawahudumia, lakini tunatakiwa tuhakikishe yale maji wanayoyapata yapo katika ubora unaohitajika. Kwa hiyo kama hali itaendelea hivi, kwa kweli sio muda mrefu itabidi tuzime mitambo yetu pale kwenye mitambo ya kusafisha maji ya Ning'hwa, na tafsiri yake ni kwamba hii inasababisha, ni mojawapo ya sababu za kusababisha gharama za maji ziwe kubwa, kwa sababu maji yanapokosekana katika chanzo cha Ning'hwa, maanake itabidi tununue sasa maji yote kutoka kwa mamlaka ile ya wenzetu wa KASHWASA, na gharama za uzalishaji manake zitakuwa kubwa na itapelekea hata wananchi kununua maji kwa gharama kubwa. Kwa hiyo bado niendelee kuwaomba wakazi wenzangu wa manispaa ya Shinyanga na hasa wakazi wa hizi kata tatu za Chibe, Pandagichiza na Old Shinyanga, tutunze hiki chanzo. Unaweza ukaona sasa hivi, hebu angalia hali ya maji ilivyo. Hakuna kabisa maji kwenye bwawa. Tumetoka kule kote, hakuna maji. Ukiangalia upande huu hakuna maji kabisa. Kwa hiyo hali sio nzuri sana, na kwa kweli bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kutoa elimu kuhusu utunzaji wa bwawa hili la Ning'hwa kama chanzo mbadala cha maji kwa wakazi wote wa manispaa ya Shinyanga.
Jina naitwa Ninje Bundala Kashinje, ni msimamizi wa hili bwawa la Ning'hwa chini ya ofisi ndogo bonde la kati. Nasoma vipimo vya bwawa na kuwakilisha mazingira ya bwawa. Na hali ya bwawa, ingawaje maji yako kiwango cha mita 5, ni ameshuka sana, amepungua. Ingawaje sasa hivi usumbufu mkubwa ni wa wananchi ambao kunyweshea, na ndio usumbufu tunaohangaika nao. Shughuli zingine wanazofanya ingawaje zimepungua pungua, ulimaji upo pamoja na ukataji wa miti pembeni ya vyanzo vya maji. Hii ukataji wa miti inahatarisha, inachangia kama vile ukame, kwa sababu miti inasaidia katika usimamizi wa hali ya hewa, mvua. Upepo unapopungua nguvu ndio upato cha mvua.